Hadi tamati. Baadhi ya Wakenya wamelalamikia ada wanayotozwa kupokea matokeo ya mitihani ya kitaifa ya KCPE na KCSE kwa njia ya ujumbe mfupi kwa simu, ukipenda SMS. Kwa mujibu wa maoni ambayo yalikusanywa na KTN News, wazazi wengi wanasema kwamba gharama ya shilingi 25 kwa ujumbe mmoja ni ghali mno, na hivyo basi wanaomba wahusika kupunguza malipo hayo yawe ya kiwango cha wastani. Mwanahabari wetu Siraju Ram Abdullahi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Punde tu matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE yalipotangazwa kutoka makao makuu ya Baraza la Kitaifa la Mtihani KNEC, tangazo hili pia likafuata.
Individual candidate results can also be accessed by sending a candidate's index number through a short message service, SMS, to 20076. 20076 immediately after this event.
Watahiniwa walituma ujumbe huo na kupokea matokeo ya mtihani wa KCSE na sherehe zikafuata kwa mpigo, haswa kwa wale waliotia fora kote nchini. Ila kwa baadhi ya Wakenya, gharama ya ujumbe wa SMS unaowasilisha matokeo hayo inatamausha.
It's a positive thing, but the charges are too high. It shouldn't be that expensive. It should just be made like a normal text.
Extremely expensive for a parent. It is my humble appeal to the government to try and support that the SMS be free.
Mwaka huu pekee watahiniwa 660,000 walifanya mtihani wa KCSE huku wakituma ujumbe wa kupokea matokeo kwa gharama ya shilingi 25. Kwa ujumla walilipa shilingi milioni 16,505,000. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wanaona ni afadhali kugharamikia shilingi 25 badala ya kusafiri mwendo mrefu hadi shuleni alikosomea mtahiniwa kupata matokeo hayo.
Well, I think it's a good thing. It's a good innovation. It saves parents a lot of time going to the school. You have to go to the school and wait for some time for the principal to come back with the results and all that. Plus, apart from the time that you need, you also need to get some transport to the school.
Na hatimaye kampuni ya Safaricom kupitia kwa mtandao wa kijamii wa Twitter inasema kuwa huduma hii ni mkataba wa kibiashara na inategemea makubaliano kati ya kampuni hiyo na mteja wao. Mteja hapa ikiwa ni Baraza la Kitaifa la Mtihani KNEC. Nikinukuu, huu si ujumbe wa kawaida, ni ujumbe wa kibiashara, na kupata huduma hii pande zote ni lazima zijadili na zikubaliane. Ni dhahiri kuwa Wakenya wengi hawaridhishwi na malipo yanayotozwa kupata matokeo ya mitihani ya kitaifa ya KCPE na ile ya KCSE, ila hawana budi kutuma ujumbe huo ili kupata matokeo ya watoto wao. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News,